Inaniuma sana babangu. Huwezi amini, leo siku ya tatu mimi sipati chakula humu ndani. Haiwezekani mimi nikalala njaa humu ndani alafu wenzangu wanatumiwa hela huko. Kwa hata angekuwa kasaidia familia yake ningesema sawa, lakini mwanamke kweli baba, mimi naumia. Moyo wangu unaniuma sana.
Hilo ni tatizo.
Inaniuma.
Hilo ni tatizo. Sasa mimi ninachokuambia ni kitu kimoja. Bora mgombanie humo ndani mwenu kuliko kutoka nje kama hivi. Mimi na mke wangu tunagombana kila muda. Mlishasikia kuna kelele huko? Haya, nendeni huko ndani mkagombanie huko ndani. Sitaki kuona mtu huko nje. Sawa? Nenda. Hebu nendeni bwana.
Subira ya kweli mimi nishaifanya, mapenzi ya kweli misijayaona. Subira ya kweli mimi nishaifanya, mapenzi ya kweli misijayaona. Ulijifanya kunishika mkono ili mradi univukishe ngambo. Sasa leo vipi, unafanya nini?
Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi, wanaogombea
Mwapila, naomba uniache. Ulionifanyia natosha. Naomba uniache.
Hayafai, hayafai, mkaidi bara. Hayafai, hayafai, mkaidi.
Sasa bwana Mapila, mimi na nasaha zangu ninazo kwako. Tena uzingatie sana ninachokwambia. Kwanza punguza au acha kabisa. Yule mwanamke unayemchezea yule, mpaka mtoto wa kike chozi linamtoka, ndugu yangu, chozi lake litakuja kukuadhibu. Na hasa ukiwa unajaliwa riziki. Mara ngapi unaniambia mimi sina, huna kodi, nasema mdogo wangu haya, wewe endelea. Najua changamoto unazopitia, lakini hayo unaoyafanya, na kurudia tena ndugu yangu,
Tulimwambia mambo nayofanya hayafai, yeye akasema niacheni, chunga familia, ipo siku tadai.
utakuja kuona dunia chungu. Balance ndugu yangu, nakwambia hivi leo mimi nakwambia, ila pengine ukakutana na mtu mwingine asikwambie. Swala langu la mwisho, mheshimu sana yule mwanamke, anakuvumilia na mengi mno. Mimi nakueleza hivi, sina mengi sana ya kusema Mapila, yangu ni hayo. Ikiwa sio kunielewa sawa
Fadhausi, mimi kwanza nitangulize samahani. Pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipokushukuru, kwa sababu mara nyingi sana nikiwa na matatizo yangu huwa mtu wa kwanza kumkimbilia kushirikisha ni wewe. Na kuhusu hili jambo ambalo umetoka kuniambia hapa sasa hivi, ni kweli mimi mwenyewe nikikaa nikifikiria ni kweli nimekosea. Na tayari umeshakwisha ongea, basi nisipokusikiliza mimi ndo nitakuwa naendelea kuharibu zaidi. Mimi ibilisi amenipitia, naomba unisamehe. Pia nadhani nikirudi nitamuomba msamaha na mke wangu.
sawa, jambo zuri.
Sawa kaka, mimi nadhani hilo limeisha. Jambo lingine, naomba na kodi yako nivumilie. Hebu ungesubiri kaka mwezi kapite kwanza.
Yaani nilijua tu na visaundi humo mbona unaviweka. Basi sawa, hamna shaka, sisi tutaendelea kuishi hivi.
Sawa, shukrani sana.
Kumbe mkaidi we, ona umeshakuwa mtu mzima na ujinga uache, kutwa kusaka vimada. Una mke nyumbani unatangaza umtaki, kila kukicha lawama.
Wewe mbuzi wa tambiko leo uko peke yako? Ndio kitu nilichokuwa nakitafuta siku zote. Maana kila siku nakuja hapa, mara upo naye, mara sijui nini. Sasa leo nakuua huko unajiona.
Karibu Ana.
Asante. Naona leo tumekaa kwenye sofa shoga yangu.
Nilijua tu utaongea.
Naachaje sasa?
Ah, shemeji yako sijui kapita kwa fundi gani huko kabebeshwa. Naweza kusema ni mzoga. Maana sofa limeisha mpaka basi. Kabebeshwa mzoga. Na maana huu ni mzoga.
Lakini useme hivyo. Amejitahidi baba wa watu.
Wewe tena kwa kutetea.
Lakini shukuru rafiki yangu. Sawa na kukaa chini.
Ah, nimekalia tu hivyo hivyo, nitafanyaje?
Lakini sio mbaya, hii pia ni hatua. Sijali, mtapata kingine kizuri zaidi ya hichi.
Atoka kale msofa uloisha. Hebu acha mambo yako na yeye.
Hamna shoga yangu, lakini si unajua tena, maana sasa hivi ndo kama mnaanza vile tena. Kwa hiyo shukuru tu hicho kita mumeo, kesho atakita kizuri. Huenda labda bajeti yake ilikuwa iko hivyo.
Yaani laiti angekuwa anapambana kipindi hicho kweli kutafuta vitu vya ndani. Na anavyoongea watu wanavyokuja hapa nyumbani anaongea eti vitu vya ndani vyote katafuta yeye. Basi naishia kumwangalia tu. Leo hii ndo anakumbuka kutafuta vitu tena anaenda kupewa mabovu mabovu.
Ndio hivyo, kikubwa kakileta, tumepata pa kukaa wenyewe. Tofauti na kukaa chini, basi tena.
Yaani leo unakufa huku unajiona. Mbuzi wa tambiko wewe. Sasa leo unakufa huku unajiona dada. Nisamee tu mdogo wangu, nimekuwa na roho mbaya mapenzi.
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Yani wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi.
Narudi. Narudi wapi? Utarudi huko huko.
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi.
Yes.
Kama wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi.
Unaona? Mimi mdogo wangu utanisamee kwa kweli leo. Inabidi tufe maana unanibana. Utanisamee mdogo wangu, wewe ni mapenzi tu. Kwa kweli.
Ah, tuachane nayo.
Lakini vipi hali yako rafiki yangu?
Ah, kama unavyoniona ndugu yako.
Lakini matunda unakula? Maana leo nimekuletea matunda kibao. Maana ushashauriwa ule matunda.
Ana bwana. Naachaje kula matunda?
Unakula kwa wakati.
Kijana watu kama vile katoa ushauri mwenyewe.
Ndio.
Kama dokta vile. Au dokta.
Ndio hapo sasa nitaka kushangaa. Eti usile matunda kushauriwa kote kule.
Matunda nakula. Haisitoshi hata pia mboga mboga. Dawa nakunywa kwa wakati. Na pia niko imara kama ulivyoniona.
Nakuona sasa umerecover. Jitahidi umalize dawa sasa.
Na zimebaki chache.
Malizia dawa.
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Kama wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi.
Yaani dadangu kipenzi, leo umekuwa muuaji. Upumbavu wote uliokuwa unafanya mimi nilikuwa naujua. Kila kitu nilikuwa naona. Kila kitu nilikuwa nakiona kwa macho yangu. Hivi wewe mbona una roho ngumu hivyo? Mnyama au nini? Tena dadangu wa tumbo moja. Yaani dada, baba, hata mwanaume niliyemwamini.
Lakini Ana,
Ndio.
kuna jambo aliko sawa.
Kitu gani tena?
Yaani upande mwingine kama simuelewi mume wangu.
Tena?
Namaanisha yaani majukumu yote ya kwangu mimi, kwa yeye kuwa mimi ni mke wake, yote kamsukumizia yule kaka wa watu.
Tena. Imekuwaje?
Yaani kuanzia huduma zangu, kula kwangu, yaani chochote kinachoendelea kuhusu mimi ni amemsukumizia yule kaka. Sijajua maana yake ni nini.
Kwa hiyo yule kaka bado anaendelea kutoa huduma, si ndivyo?
Ndio.
Watu wanajua kukaba kwenye ukiomba msaada.
Yaani majukumu yote kayabeba yule kaka. Mpaka namuonea huruma. Hata
Na yeye anasema nini mpaka imefika wakati anamwekea, anampa majukumu yule kaka wa watu?
analo la kusema. Kama unavyomjua ugaidi wake ule ule. Kazi kutishia watu tu na sio kujituma.
Pole sana rafiki yangu. Najua kila kitu kitakaa sawa. Ila chukua matunda ule kwa sasa, hayo mambo mengine yaache tu, tuone mwisho wake ni nini.
Yaani leo umejipanga kweli kweli yani. Unataka kuniua nife tena kwa mara ya pili, si ndio? Nimekukosea nini mimi? Au mimi nimewakosea nini sasa? Eh? Yaani dada, hata aibu una, hata ile roho ya huruma, hata utu una. Na toka mwanzo ulikuwa unanichukia, ulikuwa unanionyesha wasiwasi. Lakini leo hii ndo unakuja kuniua, unataka kunimaliza.
Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja.
Sawa. Ningekuwa wakufa ningekufa mapema tu. Ila nashukuru. Asante kwa yote.
Au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo unaniumiza.
Nitajua mwenyewe nitafanya nini.
Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza,
Shika uchafu wako huko. Kunywa wewe.
madhaifu yangu ndo maana unaliza. Ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti,
Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi, wanaokombea uri.
ndugu, ndugu msaliti, kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti. Nashukuru umenifunza mimi, nashukuru ulichonipa mimi. Sikujua wema wangu ungeniponza, yani mpaka chozi langu lanitoka. Undugu kwenye mapenzi nimeshindwa, kama kisu kwa mfupa kimefika, sielewi wa kulaumu nani. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo unaniumiza. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo maana unaliza.
Mwapila, Tushaachana mimi na wewe. Nafasi unayoililia kwa sasa haipo tena. Naomba uendelee na maisha yako.
Ana, mimi najua nitaendelea kuwa msumbufu sana kwako. Hiyo yote kwa sababu bado nakupenda. Ana, naomba unipe nafasi kwa mara nyingine. Nimeshatambua makosa yangu.
Moyo unaniuma, moyo unachoma, sitaki tena mikupenda, nimekoma. Moyo unaniuma, moyo unachoma, sitaki tena mikupenda, nimekoma. We uliponipenda mimi ukasema bado, kasema bado. Sasa umefanya nini uliponipenda mimi ukasema bado, kasema bado. Sasa umefanya nini? Kupenda tena, kupenda tena, kupenda tena, kupenda tena, kupenda tena, kupenda tena.
Moyo unaumia, shachanganyikiwa, nimekumiza sana mpenzi we, shapotea njia, kwako nilifia, inaniuma sana mpenzi we, wa maisha ya ujana, na kuomba uvumilie.
Sawa mume wangu. Kumbe kweli bado unanipenda. Basi twende nyumbani.
Ana, kweli?
Ndio.
Okay. Twende basi.
Nilivyoambiwa kuwa uyaone, nikajua magorofa, kumbe ilikuwa kuwa niko tume. Mwenzenu nimechoka na majanga. Uswahilini kwetu yani kuna miayusho, kutwa wanarogana, kuna wauni pia ikikutana michepuko.
Wendo sinyorita, kwako nimefika, nende kwa nani? Moyo umeridhika, yani bora nikae kimya, yani bora nikuimbie, yani bora mimi nitulie, nikupe penzi wewe, yani bora nikae kimya, yani bora nikuimbie, yani bora mimi nitulie, niwe na wewe. Ah, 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 ah.
Karibu.
Asante sana Ana.
Sasa naomba dakika moja tu niweke mambo sawa ndani, alafu nitaingia.
Dakika moja ya nini tena Ana? Mimi si mpenzi wako?
Ndio. Nakuelewa mume wangu, lakini nisubiri kidogo tu utaingia ndani, usijali.
Aha. Okay, basi chungu kidogo. Aya, poa, mimi nakusubiria.
Aya, sawa.
Yani penzi tamu lako linanipa amani, yani penzi tamu lako Oh, yani penzi tamu lako linanipa amani, yani penzi tamu lako oh, yani bora mimi nitulie niwe na wewe. Ah, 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 ah,
We Ana. Ana. Asa Ana ndo nini tunacho?
Utajitaje mamba, kumbe bado juice kenge. Sorry bro.
Wala sijuti kuachana nawe, moyo uliteseka, sa acha ninjoy. Wala sijuti kukerwa nawe, nishapendwa. Story yangu,
Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi,
story yangu.
wanaogombea.
We Ana. Ana. Asa Ana ndo nini tunacho?
Vipi?
Safi bro.
Sikiliza nikwambie kitu. Taarifa zako ninazo kwamba wewe unamfuatilia huyu mwanamke. Sawa? Sasa mimi nilikuwa naona tufanye kakitu kamoja hivi. Kati ya mambo mawili uchague moja. Uache kumfuatilia huyu mwanamke, au kama huwezi kumwacha tufuatiliane mimi na wewe. Ulikuwa unaonaje?
Story yangu, story yangu.
Katamwa mume wangu, kilichotokea huko nyuma kati yako wewe na dada yangu, moyo wangu unasema ni bahati mbaya.
Ni mpaka chozi langu lanitoka. Nashukuru umenifunza mimi, nashukuru ulichonipa mimi. Sikujua wema wangu ungeniponza, yani mpaka chozi langu lanitoka. Undugu kwenye mapenzi nimeshindwa, kama kisu kwa mfupa kimefika, sielewi wa kulaumu nani. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja, au kosa langu mimi kukujuza madhaifu yangu.
Ni bahati mbaya. Yaani ni sawa na mtu aliyeua bila kukusudia.
Ajapo kwenye mabaya mema yakosekani. Kuna watu wanapendana pia wana amani. Historia yangu na mapito mengi, na nini ni vina kinyongo.
Kwa hiyo mimi nimekusamehe.
Mimi huyo namwacha. Baki naye. Usijali.
Unamwacha?
Ndio.
Ah. Sawa. Naomba uondoke. Kwa sababu huyu sasa hivi ni mwanamke wangu mimi. Sawa? Huyu kwa sasa ni wife. Unanielewa? Sasa ninavyoona nyinyi vikaragosi mnakuja kuja hapa, nitakuja nikuue. Toka!
Kila pakikucha anazuka mapya, stori ya maisha yangu inakabaka. So Mungu tu hadi mkono tu nahusika. Pilipili nizoile na niwasha, kila siku gomvi maelewano hakuna. Likitoka kubwa kubwa zaidi linafuata. Kuloga uchawi maendeleo hakuna. Ajapo kwenye mabaya mema yakosekani. Kuna watu wanapendana pia wana amani. Historia yangu na mapito mengi, na nini ni vina kinyongo na tamani.
Jamani, nimekusamehe kutoka ndani ya moyo wangu. Ila kama dada katufukuza, twende kule kwa mama yangu, maana kule nyumbani kuna sehemu kubwa sana. Tunaweza tukakaa pale huku tunajipanga, tujue tunaanzia wapi, turudi kama zamani.
Kila pakikucha anazuka mapya, stori ya maisha yangu inakabaka. So Mungu tu hadi mkono tu nahusika. Pilipili nizoile na niwasha, kila siku gomvi maelewano hakuna. Likitoka kubwa kubwa zaidi linafuata. Kuloga uchawi maendeleo hakuna. Ajapo kwenye mabaya mema yakosekani. Kuna watu wanapendana pia wana amani.
Oa mzee wa busara vipi?
Historia yangu na mapito mengi, na nini ni vina kinyongo na tamani na
Naona umeniita kipande hichi vipi? Kuna mchongo au?
Mchongo upo. Haipingwi.
Vipi unaiuza au?
Shika kwanza.
Sweet Apple, kwa mambo niliyoyafanya sidhani kama yanastahili msamaha, lakini kama umenisamehe nashukuru. Ila kingine, sihitaji kuonana na ndugu yako aina yoyote. Hapa nataka kurudi kijijini kwa bibi. Maisha ya mjini yamenishinda.
Katamwa mume wangu, popote unapokwenda mimi nipo na wewe.
Kwako siwezi ng'ang'ana, ipisikali ya mana, nimelipata kijana liyemsamulamana, ndo nimezidi kung'ara, nimenenepa kinyama, we mwenyewe tunaona, ndo yanazidi maringo, ndo nimezidi kung'ara, nimenenepa kinyama, we mwenyewe tunaona, ndo yamezidi maringo, hata utoke na nani sawa, na dada zangu sawa, mashoga zangu sawa, nimekubali.
Lakini mume wangu, nataka tuende tukaangalie mazingira ya duka langu. Japokuwa ulimkabidhi dada, tunaweza tukanadisha tukapata nauli.
Oh yeah. Oh, yeah. Ah, kila pakikucha anazuka mapya, stori ya maisha yangu inakabaka, sa Mungu tu hadi mkono tu nahusika.
Nimepoteza muda wangu na pia nimepoteza vitu vyangu. Sasa basi, nahitaji vitu vyangu virudi.
Lakini mume wangu, kwani usingemwacha tu akaendelea mambo yake?
Wewe, haya matatizo umeyasababisha mwenyewe. Wewe naomba ukae kimya.
Siku zote rafiki ukimpelekea taarifa tena za kuhusu mahusiano, habari za mapenzi, atakuwa na snitch. Hapo je, utakuwa snitch? Sheria haipingwi. 45 namba.
Usipoangalia ndugu utalia, wataliwa na mwewe. Kwenye vilabu vya pombe kutwa mitungi sigara kwa sana. Ushakuwa mtu mzima lakini ujipendi hivi kwa nini bwana? Kwenye vilabu vya pombe kutwa mitungi sigara kwa sana. Ushakuwa mtu mzima lakini ujipendi hivi kwa nini bwana? Kutwa unashinda pa watoto wanalala njaa.
Ana. Karibu.
Asante.
Mambo.
Poa vipi?
We vipi? Mbona kwangu bila taarifa?
Ina maana mimi kuja kwako mpaka nikupe taarifa?
Hebu subiri kwanza. Mimi ndo mwenye maamuzi ya wewe kuja hapa au kutokuja. Kwa nini hukunipigia simu? Okay, sawa. Leo nipo na mgeni. Naomba uende. Naomba utoke, tutawasiliana wakati mwingine. Wewe utaniona mbaya. Naomba utoke.
Haya, imekuwaje?
Umfukuza kaka watu kama vile
Ah, achana naye huyo bwana. Sasa we mtu kuja kwenye majumba ya watu bila taarifa ndo mambo gani? Nimfukuza mimi.
wewe si ndio ulisema haya mambo, mimi nimejitoa kabisa, nimejivua, yani sitaki kabisa stress, sio wewe?
Ni kweli shoga yangu Eshta, lakini unajua tena wengine wakukata kiu ukiwa kupita basi. Nishamaliza shida zangu, mtu tena anaanza kunisumbua tena anarudi. Ndio mambo gani?
Hata nini?
Kukata kiu.
Hapo kwanza nicheke.
Sasa unashangaa kitu gani shoga yangu? Eh?
Ndio umfukuze kaka watu kama vile.
Ha?
Okay, tuachane nayo. Nimekuja na kitu kipya.
Wewe.
Namaanisha kipo sealed, yani hakijafunguliwa.
Wewe tena. Haya, nakusikiliza. Kitu gani hiki?
Mimi Lishta. Unanisikia?
Nakusikia vizuri?
Nimeamua kwa ridhaa yangu bila kushurutishwa na mtu yeyote.
Ndio, nakusikiliza.
Masikio alivyokaza utakusikiliza vizuri.
Nimekaa hivi. Nataka nisikie hicho unachokizungumza.
Nimeamua kumtunuku au kumpongeza Bwana Potea.
Hapana, wewe niambie tu, sitaki kuotea. Niambie tu ni nani basi. Maana uko kwenye kutunuku sasa.
Wewe.
Hey. Mimi nilisema tu huyu hatakiwi ushauri, lakini mwenyewe niliona hilo. Niliona toka mwanzo.
Ana, acha unafiki.
Ndiyo. Sio unafiki, lakini tu sikutaka kuingilia mambo ya watu.
Nini?
Lakini hili jambo nililiona tu, kwani dalili ya mvua ni nini mama? Si ni mawingu?
Hapana, sio mawingu.
Ni nini?
Dalili ya mvua ni kuamua nguo.
Kama ndio hivyo sawa. Hapo sasa, umetisha shoga yangu. Yaani wewe ndio maana nakupendaga bure.
Anyway, acha.
Story yangu, story yangu, story yangu, takwambia story yangu, story yangu.
Mbona wewe?
Hamna, huyu mgonjwa na kuona. Unajua?
Bwana usiniite, mimi sio mgonjwa tena.
Eti.
Niko fresh sasa hivi.
Haya basi naomba.
Flava. Kiukweli nitangulize shukrani kwako kwa yote uliopitia. Ingali mzigo ulipewa sio kwako, sina budi kusema asante. Mpaka sasa hivi hali niliyokuwa nayo nadhani unaiona niko sawa. Lakini kuna jambo moja binafsi sipendezwi nalo. Flava, yaani mzigo aliokutisha mume wangu wa kukupa wewe ulipe 500,000, kiukweli sijapendezwa nalo. Na nikuahidi kitu kimoja, nitapambana kadri ninavyoweza. Hutoitoa hiyo 500,000. Hutotoa hata senti moja kumpa yeye.
Shemeji,
Ndio.
utafanya nini mpaka mimi nisilipe hilo deni?
Flava, mimi ni mwanamke. Yaani kutokana na mambo unayonifanyia, mume wangu hajawahi kufanya hata siku moja. Na niseme tu Kutoka ndani ya moyo wangu nakupenda. Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea, kiukweli Flavour, naamini wewe ni mume wangu. Usimaanishe tofauti. Namaanisha kwamba ni kutokana yani unavyonikea, unavyonijali, yaani vitu vingi. Hivyo vitu vyote ilipaswa yeye ndo afanye, lakini mzigo wote kaukabidhi wewe. Kwa nini?
Kitu gani? Na kukuacha sijuti, kukurudia sitamani, tusiharibiane CV na unikomeshe twani. Mwenye alisema tuachane mdogo mdogo, wala sijuti kuachana nawe, moyo uliteseka, sa acha ninjoy, wala sijuti kukerwa nawe, nishapendwa.
Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi, wanaogombea.
Baba, tulienda pale dukani lakini bahati mbaya tumepoteza funguo. Tumeambiwa kwamba tusifungue bila kuonana na wewe.
Ni kweli. Kwanza mimi mwenyewe nilivyokuona nimeshtuka. Lakini nilivyofika pale dukani nikamkuta dada yako, nikamweleza anipatie basi kodi japo ya miezi 6. Kwa kweli binti yangu ni kimya mpaka leo hii. Basi mimi cha kufanya ikabidi niongeze kufuli.
Ni kweli, lakini taarifa ulizopewa sio sahihi. Mimi niliumwa tu.
Basi kwa kuwa umekuja na nimekuona upo salama, basi nakuruhusu uende ukavunje kufuli. Kama utaona utaridhia mwenyewe kuendelea na biashara sawa, la kama hutoridhia pia nakupa ruksa, kwa sababu biashara wewe mwenyewe unajua faida na hasara yake.
Sawa baba, mimi nashukuru sana.
Haya, asante, kila la heri.
Karibu mume wangu.
Asante.
Kulikoni? Mbona leo mapema hivyo?
Yeah. Leo nimeamua kurudi nyumbani mapema. Unajua siku zote ukifanya kazi na stress, kazi inakuwa haziendi.
Stress.
Za siku safi, wazima kabisa.
Nzuri za kwako. Si wazima upo?
Nipo.
Shogangu, maana upo kabisa.
Nipo.
Maana maneno yaliyotokea mtaa huu hatari shogangu. Mzima kabisa. Yaani watu wa mtaa huu balaa sana shogangu. Kabisa we mzima.
Mimi mzima, sema nilikuwa tunaumwa ila sasa hivi niko sawa.
Shogangu, yani hata siamini. Hivi ni wewe au ni mtu mwingine?
Ngoja kidogo niangalie mazingira afu.
Karibu shogangu.
Haya, asante mwana. Haya.
Ni kwamba jitafute matatizo.
Haina chaji.
Naomba uangalie hizo picha.
Pilipili nizoile na niwasha, kila siku gomvi maelewano hakuna, likitoka kubwa kubwa zaidi linafuata.
Simu yangu.
Leta simu yangu.
Ajapo kwenye mabaya mema yakosekani, kuna watu wanapendana pia wana amani. Historia yangu na mapito mengi.
Siku zote unaambia mwanamke anapofanya upumbavu na hajapewa talaka na mume wake, ujue mwanamke anatafuta mauaji. Ila siwe kesi. Ufanye kwa leo umeshinda.
Shoga yangu, unamwona mdada aliotoka hapa? Mtaa huu una mambo. Shoga yangu, swalizusha amekufa. Yaani mtaa huu heoni kimtai kiki, lakini shoga yangu.
Ila nakuomba usirudie tena. Nimekusamehe.
Story yangu itakwambia, story yangu, story yangu, story yangu itakwambia, story yangu, story yangu.
Mimi natoka. Pokea. Naomba nikirudi nikute chakula. Na haya maswala naomba usiweke tena akilini. Kuanzia sasa.
Inauma, inauma sana, inauma baba, inauma, ninauma, inauma sana, inauma baba, naumia sana, inauma, ninaumia.
Mke wangu, tulichokuwa tunakitarajia tofauti kabisa. Sasa tunafanyaje?
Nimekumbuka huku kwenye simu nina hela ya mchezo, ila nahofia kuitumia. Vipi wenyewe wakija kudai pesa zao?
Huyo mkeo yuko huko ndani? Mkeo yuko huko ndani?
Unauliza mke wako yupo ndani?
Salama, mambo vipi?
Hivi mnamuelewa nyinyi?
Hata simuelewi.
Tumekuuliza mke wako yupo ndani?
Hebu sikilizeni kwanza. Mbona si wastaarabu?
Tunamtaka mke wako, amekula hela za watu. Yaani fanya kijumbe kuzuma hela za watu. Alafu sikia nikwambie. Ngoja nijitambulishe, mimi ndo Lilian aka Mandonga. Naomba mtoe mke wako nje. Eh?
Sawa. Mke wangu hayupo, amesafiri.
Hey! Wana mwelewa? Kasafirije? Kaenda na ungo. Jana si alikuwepo hapa? Jana si alikuwepo. Tunamtaka mtoe nje. Mbona? We, hebu kwanza nishikeni. Hebu nishike.
Hebu mwache. Yaani huyu anakula tu, yaani anakula tu chakula hadi mke wake hela anatoa wapi?
Yaani kama unavyokaa ndani vikaletwa ukala baba, ujue ni hela za watu.
We dada.
Unavyoletwa humo ndani unakula kwa unajua vinatoka wapi? Unamuelewa?
Sikia, nataka hela yangu. Mimi ndo mimi nataka nipokee hela yangu. Umeona sijui nimesokwa kwa director. Unajua shilingi 10,000 nataka changu nikalipe. Upo, mtoe mke wako hapa nje tumuone. Hey.
Hapa ondoki. Hapa ondoke hapa. Wewe kaka.
Mke wangu. Sikiliza nikwambie. Hawawezi tena kuja kukudai kwa sababu wanachoamini wewe umeshakufa. Hayo mambo yalishasahaulika. Tuitumie hiyo nauli tuondoke. Huo ndio ushauri wangu.
Basi sawa.
Mimi naona kikubwa hapa maandalizi yasiwe mengi. Wewe hata kusuka achana nako. Iwe hivyo kwa sababu dada yako sio mtu mzuri. Kwa muda mfupi ambao nimeishi naye, naomba tujiandae tuondoke. Tukabebe kilichopo tuondoke.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Kuwa na amani sasa. Ili lisahau, sawa?
Ajapo kwenye mabaya mema yakosekani, kuna watu wanapendana pia wana amani. Historia yangu na mapito mengi, na nini ni vina kinyongo, natamani hata niwaeleze historia yangu.
Story yangu,
Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi,
story yangu,
wanaogombea urisi, wachawi na wabishi, wamo wenye roho mbaya, wenye chuki na usta.
story yangu, story yangu.
Natamani hata niwaeleze historia yangu.
Reva,
Ndio dada Westa.
uko wapi?
Mimi niko vibanda vitatu hapa.
Okay, sawa. Mimi nina mazungumzo ya muhimu sana na wewe.
Da gani?
Sasa hivi ninavyoongea hapa sasa hivi yani.
Ni muhimu sana.
Yaani ni ya umuhimu na yani sijui nikuelezeje. Yani sijui hata, yani sidhani hata hapo ulipo kama ni sehemu salama kwangu.
Kwa kama una
Achana na kutishana.
Okay, sasa unaweza ukaja vibanda vitatu hapa.
Okay, sawa, nakuja sasa hivi.
Story yangu, story yangu, story yangu, story yangu, story yangu. Nilivyoambiwa kuwa uyaone, nikajua magorofa, kumbe ilikuwa kuwa niko tume. Mwenzenu nimechoka na majanga. Uswahilini kwetu yani kuna miayusho, kutwa wanarogana, kuna wauni pia ikikutana michepuko, yani fulu kuchambana. Yote tisa mwenzenu yamenikuta, nilipata mchumba.
Trevor, yaani kuna kitu nataka nizungumze na wewe. Yaani hata hapa tulipo si sahihi kwetu.
Lishta, mbona kama unanichanganya? Shida nini?
Trevor, isitoshe hapa tuko barabarani sana. Si sahihi kwa mazungumzo nataka kuongea mimi na wewe. Tafuta sehemu sahihi tuondoke hapa. Mimi yani nikuelezee tu kilichonikuta nyumbani.
Okay. Nimepata wazo.
Wapi?
Twende hivi. Naomba nifuate.
Hayafai, hayafai, mkaidi bara. Hayafai, hayafai, mkaidi. Tulimwambia mambo nayofanya hayafai, yeye akasema niacheni. Chunga familia, ipo siku tadai, una watoto nyumbani. Kumbe mkaidi wakabaidi mpaka siku ya Idi. Kumbe mkaidi we, ona umeshakuwa mtu mzima na ujinga uache, kutwa kusaka vimada.
Karibu ndani.
Oya mzee wa kazi. Nimeshawaona mpaka walipoingia. Nimewaona, kwa cha kufanya natokea.
Story yangu,
Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi,
story yangu,
wanaokombea urisi, wachawi na wabishi, wamo wenye roho mbaya, wenye chuki na usa.
story yangu.
Oya. Wewe usikie au dharau?
Muda wote watu wanagonga na maana usikie udharau.
Kuna nini basi?
Wadogo, nataka shemeji yako.
Hamna mtu blaza, niko mwenyewe.
Wadogo, sikiliza. Sisi tujaja kwa ajili ya mabishano. Ukiendelea kubishana na mimi, nitachoma hichi kibanda. Nitachoma kibanda hichi.
Kaa chini.
Sasa mbona kama hivyo blaza?
Tulia hivyo hivyo.
Una uhakika shemeji yako hauko naye huko ndani?
Hamna mtu blaza kweli.
Una uhakika?
Kweli kabisa mimi nakwambia.
Poa.
Oya, sikiliza.
Familia.
Hamna mtu humo.
Una uhakika?
Ingia ndani huko.
Hamna mtu humo blaza.
Tulia wewe. Oya, mtoe mtani, mtoe ndani.
Kaa chini hapo. Hamna blaza, sio kama hivyo bwana, sio kama hivyo blaza. Sio kama hivyo blaza. Sio kama hivyo bwana blaza, msinipige bwana blaza.
Vuta, vuta bila kuchoka.
Vuta yala wewe.
Oya, vuta.
Sikia mwanangu. Tulia kaka. Kama hivyo blaza bwana blaza, sio kama hivyo blaza bwana.
Nakuuliza huyu nani? Nakuuliza huyu nani?
Blaza sio kama hivyo bwana blaza, mbona tunapigana pigana blaza?
Nakuuliza huyu nani?
Sio kama hivyo blaza, sio kama hivyo bwana blaza, blaza.
Nakuuliza huyu nani? Huyu nani?
Tuongee ishe blaza, mbona kama hivyo hamna blaza bwana, tuongee ishe blaza.
Nakuuliza huyu nani?
Kwani hamna blaza, msinifanyie hivyo.
Wewe umeniambia mna mtu huku ndani? Wewe nakuuliza, umeniambia mna mtu huku ndani? Wewe umeniambia kuna mtu ndani?
Oya, vuta hapa bila kuchoka.
Dogo, sikiliza. Siku zote unaambiwa anayeua kwa upanga naye anakufa kwa upanga. Kuna alfa na omega, na hapo ulipo wenyewe ushafikia omega. Kwa wanangu, fanyeni kazi yenu.
Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi, wanaogombea.
Oa, tulia.
Oya blaza, subiri.
Kambi.
Vipi mzee wa kazi? Ambie ndugu yangu, wakati mimi nishakaribia kupanda hapo na shusha stimu vipi? Kumbe kilainishi, mbona hujasema mapema sasa watu wanapata tabu? Sema baridi amenikuta kwenye kipande changu. Mambo yangu haya, utamu utamu. Ngoja hapo nakuja.
Tulia basi, tulia. Tulia. Tulia kimya. Mbwa mkubwa wewe. Oya. Tulia basi. Oya, tulia. Tulia. Legeza misuli. Leta mafuta, leta mafuta.
Hivi mume wangu, hichi unachokifanya, kwa nini unakuwa katili kiasi hichi? Kwa nini unakuwa mnyama kiasi hichi?
Kufa nataka ila sificha moto na kipata, yani kweli janga
Hata ardhi na mbingu hazichekelee unachokifanya. Ina maana unataka kuniambia hii ni adhabu sahihi ya kumpatia kijana wa watu?
Inauma, inauma sana, inauma baba, inauma, inauma, inauma sana, inauma baba, inaumia sana, inauma, ninaumia.
Hivi nikuulize swali. Hivi hayo ambao unafanya wewe unaona ni sawa? Hivi kufanya uasherati mke wa mtu wewe unaona ni sawa? Haya, nikuulize na wewe, mbinguni utaenda? Yaani wewe mke wa mtu unakuja kwenye mageto ya watu Kwa hiyo hiyo sio dhambi, si ndio? Nakuuliza, uasherati sio dhambi?
Vipi jamani, habari zenu?
Ah, freshi.
Bwana nasikia makelele, kuna nini?
Oh. Na ndugu yangu mmoja huko ndani anaumwa kijipu. Kwa hiyo nimemuita mtaalamu ndo anamkamua.
Jipu?
Nilivyoambiwa kuwa uyaone, nikajua magorofa.
Ndio bado huduma inaendelea?
Ya, si ndo kama hivyo unavyosikia ndani huko.
Poleni sana. Kweli maumivu ya jipu na yafahamu. Okay. Basi kama jirani kukiwa na lingine na zaidi mtaniambia, niko hapa.
Poa.
Okay, asanteni.
Basi sawa, haina shida.
Isbuguza story yangu, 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 story yangu. Nilivyoambiwa kuwa uyaone, nikajua magorofa, kumbe ilikuwa kuwa niko mwenzenu nimechoka na majanga.
Mke wangu kwanza pole sana. Pole sana kwa matatizo. Ili usione nimechelewa kuja. Wale majamaa walikuwa wameniweka ndani. Ila hapo hapo wamekuja kunitoa wenyewe. Wakasema nimhudumie mke wake. Kweli nilipambana, ila ndugu yangu akaja kaniambia ngoja nimalize hili tatizo, wewe mfuatilie mke wako kijijini. Hilo le mtu ashapona. Nikasema basi sawa, wewe malizia, mimi niende kijijini nimfuatilie mke wangu.
Mwanangu, kuhusu ujio wenu sisi hatuna shaka kabisa.
Naam mama.
Karibuni sana hapa mama, ndio nyumbani kwenu. Kama unavyojua huyu ni mke wako halali, ulifungishwa ndoa. Popote tamba naye, yaani uko huru, au sio mama?
Yenyewe hayo ndo maneno.
Nimekuja mke wangu. Shemeji, kuja kumchukua mke wangu nirudi naye Dar.
Sawa, ila na wewe pia pole kwa ulioyapitia, na najua yote hayo unayapitia chanzo ni mimi, ila kusema kurudi mjini sio rahisi. Kumbuka huko mimi sijaondoka kwa kosa moja, kule mimi na madeni, na wale watu hawezi kunielewa kirahisi, na hela ni nyingi. Nakumbuka anayedaiwa pia hayupo. Kwa kweli, kwa hilo sidhani.
Lakini mdogo wangu, umeona nilichokuwa nakipigia kelele kila siku. Wewe mjini ulikuwa unakaa kwa hasara, si kwa faida. Umeona hapa kijijini vijana wote wenye rika kama lako, wengine wana majumba, wengine wana mashamba, wengine wana mapikipiki. Je, wewe umerudi na nini hapa kijijini? Umerudi mikono mitupu. Lakini wewe ni ndugu yangu. Leo mimi kama mkubwa wako, umuhimu wangu umeonekana.
Lakini bado wewe utabaki kuwa ni mdogo wangu. Nitakupa nani na kanyumba kangu pale nilikajenga, lakini bado kama hakajakaa vizuri, lakini utamalizia mwenyewe. Najua mwenyewe ni mtaalamu, kabla hujatoka hapo ulikuwa ni mfundi mzuri sana hapa kijijini. Utamalizia na utakaa.
Da, mimi nashukuru sana kaka. Hata hivyo nimejifunza tayari. Najua wapi nimepoteza. Kwa hili swala haliwezi kujitokeza tena.
Shemeji, bwana mkubwa, mimi nadhani wewe ni ndugu yangu sasa.
Ni kweli.
Umeoa mwanamke ambaye nimeoa dada yake. Kwa hiyo ni kitwazi mwenzangu ama mume mwenzangu. Hivyo kusingekuwa na haja ya kuharakisha sana kurudi mjini, kwa sababu haya mambo ambayo anatueleza mkeo hayawezi kuisha kirahisi. Mimi nimekaa nimefikiri, ni mwenyekiti kwenye hiki kijiji. Mimi ni mwenyekiti. Sasa kama mimi ni mwenyekiti, nimejenga nyumba mbili. Nina hii nyumba, lakini kuna hii hapa nyuma yetu. Na kwa sababu umekuja ni familia, kuliko muharakishe kwenda mjini, ni bora mtulie kwanza. Niwape hii nyumba muweze kwanza kutuliza akili hapa. Hii nyumba ningeweza kuwakabidhi. Mambo yenu yatakapokaa sawa, hapo ndipo naweza nikaruhusu mkafanya kitu. Au unaonaje mke wangu?
Hilo naona halina tatizo kwa sababu siwe na haraka sana ya kurudi mjini. Sababu huyu bado ana hofu. Kwa hiyo mimi ningeomba kwa siku mbili tatu hizi muendelee kubaki hapa ili huyu angalau ile hofu imuondoke. Kwa sababu mume wangu kama hivyo ameshasema tumejenga hii nyumba. Kwa hiyo hii mtatumia kwa hizi siku mbili mtakazokuwa hapa, siku mbili tatu mpaka pale mambo yatakapokuwa sawa.
Shemeji, kwanza nikushukuru sana.
Kuwa na amani shemeji.
Nakushukuru maana ulichokifanya ni kitu kikubwa. Mungu akubariki sana shemeji yangu.
Kaka hajaja peke yake. Kaja na wifi, mwana wifi karibu. Asante. Nitakutembeza hapa kijijini. Karibu wifi yangu mzuri. Asante. Karibu mke mwenzangu. Nafurahi sana kwa ujio wako. Karibu sana mke mwenzangu. Na wewe unamuona hapa ndio mume wangu kipenzi.
Sema baba watoto.
Baba watoto wangu.
Nyonga mkali wa hii.
Karibu.
Mwe. Manake sasa hata wenyewe Basambongo wamefurahi. Manake damu yenyewe yote imerudi kijijini. Hey, ndaka kiara kwa mabingu.
Bibi.
Tena naye bibi naye.
Mke wangu,
Abe.
ama kweli nimeamini Lile neno la mkulima mmoja waraji wengi limenikuta mimi.
Una maana gani mme wangu?
Mke wangu, ni hawa ndugu zako,
Maji kule yakikaukaga, tunakuja kuchota. Umepapenda?
Ndio, lakini mbona parefu?
We naye tena ushaanza. Hapa sio parefu, tunachota na kidude kile pale.
Unajua mimi nakupenda, unajua. Ukiingia huko sintalia.
Punguza kunidharau bwana. Mimi naweza kuogelea humu na ninapanda vile vile.
Nakujua wewe.
Huko huko. Tuondoke.
kwa sababu wao wanazulula tu, sisi tunafanya kazi. Yaani kana kwamba wamekuja kutalii tu hapa kijijini. Hakuna chochote, hakuna msaada wowote hata wa kujiongeza. Najua ninakupenda, nahitaji unielewe. Kwetu sisi tunaambiwa ukimkuta naye lia, lia naye. Wapo hapa, tunakuja shamba, tunamwagilia kwenye mambo ya hapa na pale, wao wanatalii, wako visimani, wako huku, tutawabebaje? Sasa sina maneno mengi. Kama wataendelea na utalii ambao wanaofanya huu, bora waondoke.
Sawa baba, mimi nitaongea nao, hasa hasa mdogo wangu. Lakini wageni ni sawa na mvua, inanyesha na mwisho inakatika. Sawa mme wangu, acha kupaniki. Basi kula mua.
Mama, hizi mbaazi leo zimekuja hazina hata kitu.
Senye jua limekuwa limezidi.
Mama, nilikuwa na wazo moja.
Nini tena?
Kwa nini Pili asimpeleke wifi yake kule kwenye mdumange wanakocheza?
Wenyewe ile wanafanya mazoezi. Kwa sawa. Wenyewe itasaidia kumtoa wenyewe mjini amekaa tu kama kuku wa Kisumu.
Kweli mama umeongea. Pili. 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 Njoo. Nawe nayo changamka. Ah, mama.
Weli. Lili. We Lili. Lili.
Shikamoo Davisa.
Marahaba, mbona unalala sana? Jana nilikwambia leo tunaenda kuangalia mdumange.
Shangae shangae kidogo, maana sisi huku hatuna pa kutembelea.
Mimi nilijua bado muda.
Muda ndo huu, jiandae twende.
Kwani na sisi tunaenda kucheza?
Wewe unajua kucheza?
Sasa mimi nikajua miaka uliokaa huko ushajua kucheza.
We twende. Ukifurahishwa utaingia kati ucheze.
Sawa basi ngoja nijiandae.
Haya.
Sasa kuna kitu tumefikiria hapa na bibi yako. Tumewaza hapa na bibi yako. Umpeleke wifi yako kule wanakofanya mazoezi ya mdumange.
Sawa mama. Sasa hivi mama.
Mpaka umalize kupika.
Mama.
Mama nini?
Mpaka mbaazi ziive.
Zenyewe zinachukua muda gani hizi?
Yenyewe utaenda bila kula.
Ndio.
Yenyewe anataka akimbie kupika ufifu.
Sasa mdogo wangu, inabidi ubadilike. Yaani ule umjini uondoe. Ule ukubwa nilikuwa nikikwambia ndio huo unatakiwa ukue. Kwa sababu yale ulikuwa ukiyafanya mjini unatakiwa yaache na ubadilike. Yaani kuna vijana wenzako wapo hapa kijijini wana maendeleo makubwa. Wewe mwenyewe umedhani umekuja na umeyaona. Sasa unatakiwa ubadilike, uwe tofauti na yale ulikuwa unayafanya mjini na ufanye hapa kijijini. Niliona hili shamba. Hili ni eneo ambalo ni lulu na ni thamani. Ukilifanyia kazi litakufanya utakuwa mtu mkubwa sana hapa kijijini na maisha yako yatabadilika. Na hili eneo mimi mwenyewe nimeamua kukukabidhi kwa sababu marehemu baba kabla hajafariki alikukabidhi wewe, japo wewe ulikuwa mdogo, ulikuwa ukumbuki.
Lakini mama sisha nikatalia nisiende kwenye mdumange.
Ndio, sitaki uende peke yako. Utaenda na mawifi zako wote wawili.
Na
Lakini mpaka umalize kupika.
yenyewe anataka kukimbia kazi. Anataka aende bila kula. Ufifu.
Tabia yako mbaya.
Bibi na wewe. Mama mimi tabia mbaya na mama tabia mbaya basi.
Tupikie. Hapo. Mama, unamwona mjukuu wako?
Wenyewe sema pipa na mfumo.
Kwa hiyo na wewe tena na wewe unashabikia mama.
Wenyewe tena wenyewe nilisikia wanasema wasungu wanasema yenye like mother like daughter.
Mama, mama bwana.
Ulipoenda mjini umerukaruka na mambo mengi, ndio maana nilikuwa nalilima hili shamba, lakini imefika mahali limenishinda, nina misimu mitatu sasa sijalilima tena. Kulingana na changamoto za hapa na pale na pale, na mke wangu tunapambana na mambo mengi, nimeshindwa kuliendeleza hili shamba. Ila naamini wewe ni kijana na utaliendeleza hili shamba.
Kwanza nataka niseme kaka, shukrani kwamba nilikuwa napoteza muda, kumbe huku nina sehemu nzuri ya kuweza kufanya maisha yangu yakabadilika.
Kweli mdogo wangu, ukilima hili eneo kuna unaliona jinsi lilivyokaa, una uwezo kulima mpunga na ukavuna na ukaenda kuuza hata huko mijini, yani michele na michele ukauza huko.
Kaka, kwa sababu nimefika, utaiona nguvu kazi yangu.
Hivyo ndio unavyotaka. Huo ndio wanaume, sio ule ulikuwa ukiufanya mjini.
Yaani nahakikisha hili shamba litalimwa mpaka nyama nitazilima.
Hamna shida mdogo wangu.
Hamna shida, hapo umenifurahisha.
Umeumia? Sogea. Sogea hapa. Sogea. Ila mama, maneno yako unayoyasema mimi sijayapenda. Mama, sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Wajukuu ndo kama wale. Watoto ndo hao hapo. Lakini bado tu unanisema ya zamani. Mbona mimi ya kwako sisemi? Mama, vitu vingine nipunguzie.
Yenyewe nimeelewa. Na mimi sasa
Sawa mama. Pole, lakini hujaumia. Hujaumia. Basi nakupenda mama. Nawe nakupenda mamangu.
Historia yangu na mapito mengi, na nini ni vina kinyongo, natamani hata niwaeleze historia yangu. Kuna wambea wasari.
Wagenda mwendo wangamia dada. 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 Mwendo wangamia dada. Wagenda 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 mwendo wangamia dada. Mwendo wangamia dada. Wagenda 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 mwendo wangamia dada. Mwendo wangamia dada. Wangamia dada. Wagenda mwendo wangamia dada. Wagenda mwendo wangamia dada. Wangamia dada. Wangamia dada. Wagenda mwendo wangamia dada. Wangamia dada. Wagenda mwendo wangamia dada.
Hapo.
Ndiyo, Lili, ndio mimi hapo.
Nauliza nyie au?
Darishta. Darishta. Ina maana unathamini pesa kuliko utu.
We koma we. Tena ukome.
Kama ni safina.
Tumekuja kufata pesa. Sijaja kupika msibani mimi. Je, pesa zetu tunazipata vipi?
Sasa sikiliza. Mwenyewe nimechoka. Subirieni atakapotangaza nani anamdai marehemu.
Unasemaje? Unasema pesa zangu.
Naona watu wanakimbia. Kuna nini?
Baadaye tumekutana naye anatoka mjini. Alipomwona tu mke mwenzangu, amesema eti ni mzimu na ndio maana watu wanakimbia ovyo mtaani.
Mzimu. Hii siri nani anaifahamu?
Ni Lilian Mandonga. Mimi mwenyewe nashangaa amefuata nini huku kijijini.
Lilian.
Ah. Kuna mdada amekuja hapa kijijini, ni mgeni na amekuja kwa dada yake. Itakuwa ndio huyo huyo.
Vipi? Kuna nini?
Dada.
Kuna nini kwani?
Jamani, sijui nimekosea nini mimi. Mikosi mabalaa vinaniandama. Dada, yule dada tuliyemwona pale kwenye ngoma, yule tulimzika.
We.
Kwa nini mzimu bado unaniandama mimi? Lakini yule tulimzika. Macho yangu nilimshuhudia macho yangu dada. Kwa nini mzimu unanifuatilia hadi huku? Yule ndo alikuwa na hela za michezo mpaka mimi nakimbia dada kuja huku kwa sababu ya yule. Dada, naogopa.
Wewe.
Naogopa. Yule kwa macho tulimzika.
Story yangu, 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 story yangu.
Wepili,
Abe.
njoo hapa. Pili, na wewe ulikimbia baada ya wifi yako kuitwa mzimu?
Hapana. Nifuate hela yangu ya ndizi kwa mamizi.
Jamani, kijijini kumechafuka jioni, jamani, fungeni milango, kijijini kumechafuka. Kuna misukule jamani.
Ndugu wananchi, leo ni siku muhimu sana ambayo nimeweza kuona ni vema zaidi niweze kuwaita na tukafanya kikao cha pamoja kama wana kijiji changu. Najua kwamba mimi ndiyo mwenyekiti ndani ya hiki kijiji na hakuna sauti nyingine yoyote ya mwisho ambayo inatakiwa kusikika zaidi ya sauti yangu. Leo hii nimewaiteni kwenye kijiji hiki na kwenye kikao hiki kujadili suala ambalo limekuwa linatunyima amani na usingizi ndani ya manyumba yetu. Kijiji chetu kina amani, kina utulivu, lakini hizi siku mbili, tatu, nne zilizopita nimesikia minong'ono baina ya watu na watu wakisema ndani ya hiki kijiji kuna sijui misukule, kuna majini, ingali ni kitu ambacho sicho. Mimi nimewaiteni hapa niwaelezeni. Kijiji hiki hakina msukule wa aina yoyote wala mzimu wa aina yoyote. Lakini hiki kitu ambacho mnakiogopa, mimi ninayo au ninao ufumbuzi wake. Nataka niwaambieni ninyi wanakijiji, kwenye huu mji kuna familia ya mzee ambaye alikuwa anaitwa Mzee Katamwa. Huyu Mzee Katamwa alikuwa ni baba aliyezaa watoto, na hao watoto walifanikiwa kukua na wengi wao wakatoka na kwenda jijini Dar es Salaam. Baada ya hawa watoto kwenda Dar es Salaam, basi huyu kijana anayeitwa Bingwa Katamwa ambaye ni mtoto wa familia ya Mzee Katamwa ndiye mtoto aliyeenda kukutana na mwanamke huko mjini, wakaanzisha mahusiano na kuishi kama mke na mume. Ni wanandoa hawa. Ila mambo ya figisu za ulimwengu ndizo zilizofanya mpaka taharuki hii imeibuka, kwa sababu huyu kijana baada ya kumuoa binti ambaye huyo binti tuko naye hapa, baada ya kumuoa huyo binti kulikuwa na migogoro baina ya wazazi wa yule binti pamoja, yani mke na mume wake, walikuwa na migogoro. Hivyo hatuwezi kujua chanzo kilitokea huko ama vipi, lakini tunachotambua ni kwamba Binti aliyeolewa na huyu kijana bingwa Katamwa aliugua, akaugua na hatimaye ikajulikana amefariki. Lakini ni mambo ya walimwengu, huyu kijana hakufariki, yule binti hakufariki. Sasa baada ya wazee kutembea huku na kule, wakaweza kujua ni jinsi gani wafanye. Hivyo huyu kijana alipambana kumpambania mke wake, hatimaye mke wake akapona. Na huyo mke wake amekuja kumtambulisha kijijini kwetu. Sasa katika watu waliokuwa wanafahamiana na huyu binti kule mjini, walikuwa wanatambua amefariki. Hawakujua maendeleo ya huyu binti. Baada ya huyu binti kukutana nao huku, ndio wanaoweka uoga kwa kumaanisha kwamba huyu binti ni mzimu. Lakini huyu binti sio mzimu. Walimfanya msukule na sasa amerudi ni mtu halali. Ninyi wenyewe mnajua mambo ya kishirikina. Walidai amekufa, lakini walizika ndizi, mgomba wa ndizi. Huyu binti aliwekwa ndani. Kwa hiyo mimi niliyeko hapa nataka niwahakikishieni, ondoeni hofu. Hiki kijiji hakina misukule, hiki kijiji hakina mizimu. Ninashindwa kuelewa na nawashangaa. Nilikuwa angalieni mambo sasa hivi, kazi watu wanajifungia ndani. Ukiona mishtuko hii unakimbilia huku, huku unakimbilia huku. Aliyekuwa anamwagilia anakimbia, anaacha kumwagilia. Njaa itaingia kwenye mitaa yetu kwa sababu ya uoga wa kijinga. Kijiji chetu kiko salama, na mimi ni mwenyekiti nayewathibitishia ya kwamba kijiji kipo salama. Sasa basi, kuanzia leo ninaombeni kila mwana kijiji wangu afanye kazi kwa uhuru, afanye kazi kwa amani, wala hakuna tatizo lolote ambayo itatokea. Bila shaka mmenisikiliza kwa umakini.
Ndiyo mwenyekiti.
Na ninaamini wapo wazee wenzangu ambao wao ni viongozi hata kimila, wanajua mila hizi, na ninaongea mbele zao. Ninaombeni kuanzia leo tuwe na amani kwenye hiki kijiji. Tufunge mjadala huu. Swala la kuendelea kuzusha kuhusu misukule, mizimu, acheni. Acheni. Sasa mimi leo nafunga kikao hiki na mjadala huu. Nitakapoitisha kikao kingine ni kuhusu ajenda ya maji. Tunahitaji kuhitimisha suala la maji kwenye kijiji chetu. Tukomeshe usumbufu wa maji. Tumalizie mabomba. Imebaki ni kitu kidogo tu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Story yangu takwambia, story yangu, story yangu, story yangu, takwambia story yangu.